Rais Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Marekani hapa nchini Mark Childress, na kuongeza kuwa serikali yake ya awamu ya tano kupitia kauli mbiu ya hapa kazi tu itaendelea kuimarisha mahusiano na nchi ya Marekani.
Balozi wa Marekani amekuja kutuhakikishia kwamba atatoa hela kwa ajili ya Tanzania, na anasema sasa hivi watatoa zaidi ya dola milioni 800. Balozi wa Marekani amekuja kutuhakikishia kwamba atatoa hela kwa ajili ya Tanzania, na anasema sasa hivi watatoa zaidi ya dola milioni 800 zinakuja, na mkataba mwingine tunaweza tukusaini hata kesho wa dola milioni 410. Anasema kupotea kwa MCC hiyo haina maana ya kwamba tumepoteza Tanzania. Urafiki wa Tanzania na Marekani uko pale pale.
Kwa upande wake, balozi huyo wa Marekani hapa nchini Mark Childress amesema Marekani ina masuala mengi ya kushirikiana na Tanzania, hususan katika nyanja za afya, kilimo na elimu.
We talked about a number of issues, including the fact that we are working together in this week, we hope, to sign an agreement, a bilateral agreement between USAID and Tanzania that is in excess of $400 million for this coming year.
Aidha, katika tukio jingine, Rais John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji, Didier Reynders, ambaye amemhakikishia Rais Magufuli kuwa Ubelgiji itaendelea kuwekeza na kufanya biashara na Tanzania na kwamba ndani ya miaka 5 ya uongozi wa Rais Magufuli kutakuwepo na kiwango kikubwa cha uwekezaji kutoka Ubelgiji.
We will go further, of course, in the development aid, but we try to do more in investment and trade. So I'm hoping that it will be possible to open more and more the trade activities and the investment activities in Tanzania from Belgium. To do that, it's important to go further with some reforms. And I've said that to the president, of course. I'm very pleased to see that they want to fight against corruption, to organize a lot of new reforms in the country, to open more and more Tanzania to foreign direct investment.
Pia Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Italia anayemaliza muda wake hapa nchini Luigi Scotto, ambaye amesema wakati umefika sasa kwa nchi ya Magharibi kuliona bara la Afrika kama eneo huru lenye utamaduni wake na masuala mazuri ya kujifunza badala ya kuliona bara la Afrika kama eneo lililojaa majanga, maradhi na vita.
Message being also my 15 years experience in Africa is please do not believe to all the things we sometimes read, misinformation about Africa. Unfortunately, Africa sometimes in Europe there is a misperception, and it is believed to be a place where there are wars, where there are health problem and whatever. Africa is much, much, much more than that.
Mapema asubuhi, Rais Dr. John Pombe Magufuli amekwenda katika ubalozi wa Jamhuri ya Kiarabu ya Kidemokrasi ya Saharawi uliopo eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha rais wa taifa hilo Mheshimiwa Mohamed Abdulaziz.